Mungu wetu, tusongea kidimbwi hiki tena mchana wa leo Mungu wetu, kwa shukurani nyingi sana moyoni mwetu Mungu wetu, kwamba kuna mmoja Mungu wetu ameona hatia zake Mungu wetu na dhambi zake Mungu wetu, na amekiri moyoni mwake Mungu wetu kuja kwako Mungu wetu. Wajua hakuna mtu ajaye kwako ila yule aliyevutwa na wewe Mungu wetu. Wewe uliyowavuta hawa kwa hiki kidimbwi Mungu wetu, twakuomba Mungu wetu katenda kazi yako Mungu wetu. Sisi tukaribia mahali hapa Mungu wetu kama agizo lako Mungu wetu, tukiifanya kazi ya nje Mungu wetu, bali wewe utendaye kazi ya ndani Mungu wetu, kwa maana twajua wokovu unaoleta siku hii ya leo Mungu wetu ni wokovu kwanza wa nafsi zetu Mungu wetu, ila alafu baadaye wokovu wa mwili Mungu wetu. Wokovu wako Mungu wetu waendesha kwa jinsi yako Mungu wetu na kwa jinsi ya neno lako Mungu wetu. Hivi ndivyo ilivyokupendeza Mungu wetu. Kwanza mtu akiamini Mungu wetu na kukiri dhambi zake Mungu wetu, akabatizwa katika maji Mungu wetu. Kwamba Mungu wetu ukaongoza ibada hii Mungu wetu, twajua ni ibada yako Mungu wetu. Wewe uliyeagiza mambo haya Mungu wetu, ukashika mkono wa ndugu yetu Mungu wetu, ukayaendesha kwa ajili ya hawa Mungu wetu, hata mwisho tukapata kuona mazao ya ubatizo huu Mungu wetu, utakapowazaa wale na ubatizo wako Mungu wetu, utakapowaleta katika kanisa lako Mungu wetu, katika ubatizo wa Roho Mtakatifu Mungu wetu. Tunapoanza anza pamoja nasi Mungu wetu, hata mwisho wa mkutano huu Mungu wetu, tukapata kuona ukuu wako Mungu wetu. Ni katika yote tumeomba na kuamini katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Wacheni tusome maandiko. Let us read the scripture.
Tusome maandiko
In the book of Matthew chapter 3,
katika Mathayo mlango wa 3,
we are reading from verse 1 to 11.
nasoma kifungu cha kwanza hadi cha 11.
In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea, saying, Repent, for the kingdom of heaven is at hand. For this is he that was spoken by the prophet Isaiah, saying, The voice of one crying in the wilderness, Prepare ye the way of the Lord, make his path straight. And the same John had his raiment of camel hair and leather belt about his waist, and his food was locust and wild honey. Then went out to him Jerusalem and all Judea and all region around about the Jordan, and are baptized by him in the Jordan, confessing their sin. But when he saw many of the Pharisees and Sadducees come to his baptism, he said unto them, O generation of vipers, who hath warned you to flee from the wrath to come? Bring forth therefore fruit pertaining to repentance, and think not to say within yourself, We have Abraham our father, for I say unto you that God is able for those stones to raise up children unto Abraham. And now also the axe is laid in the root of the trees. Therefore, every tree which bringeth not forth good fruit is hewn down and cast into the fire. I indeed I baptize you with water for repentance, but he cometh after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy to bear. He shall baptize you with the Holy Ghost and fire. Amen. Hivyo ndivyo ilivyo kulingana na vile ubatizo ulipoanza wa maji. Hivyo jambo lililofanyika wakati Yohana alipokuwa ametumwa na Mungu kwa ajili ya utangulizi wa kwanza kwa Yesu Kristo, kwa ubatizo na kufanya watu tayari ambaye waliofanywa tayari kwa sababu ya Bwana. Hakukukuwa mtu mwingine amekuja na njia hii ya kubatiza watu, ila tu ni Yohana ndio ilikuwa inashangaza watu. Watu wanaona kama analeta kitu kigeni, lakini haikuwa kigeni, bado ilikuwa ni maandiko.
Kutokana na Agano la Kale, kwa sababu hakuna dhabihu ambayo ingeweza kupokelewa mbele za Mungu kabla haijaoshwa. Nayo ubatizo huu ni njia moja, dhabihu haiwezi kupokelewa kama haijaoshwa kupitia kwa maji. Ikawa ni amri, ni lazima mtu akitubu abatizwe katika maji kwa ajili ya ondoleo la dhambi zake, na si mwisho, bado safari ni ndefu. Kutoka hapo kuna mwingine atakuchukua ambaye ubatizo wake ni wa Roho Mtakatifu na moto. Na utakapofika katika huo ubatizo hauko katika mikono ya mwanadamu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe akikubatiza na yeye mwenyewe. Na anapokubatiza na yeye mwenyewe ni kuingia, anaingia ndani yako na wewe unaingia ndani yake. Ukishaingia ndani yake, amekubatiza na Roho wake, na anapokubatiza na Roho wake ni kuonyesha ya kwamba umekubalika katika ufalme wake, na kutoka hapo umekuwa wa huo ufalme, na kutoka hapo umekuwa mwanawe. Kwa hivyo sisi kwa kila mmoja wetu anapokuja na anapoitwa na Bwana ni lazima ajue maji sio mwisho. Maji tu ni ya kukupatia dhamira nzuri tu ya kumuita Mungu, na wala haiondoi uchafu, ila tu ni kukupatia dhamira ya kumwelekea Mungu. Na Mungu kutoka hapo uanguke mikononi mwake katika neno, akutakase na kuoshe na neno lake, akutakase na Roho wake. Alafu sasa akisha kubatiza wewe, amekufanya moja wa familia yake na umekuwa mtoto wake. Andiko la mwisho katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili 37, baada wakati Roho Mtakatifu aliposhuka. We are reading. Maana alihubiri, ukienda usome utasikia ni kuhubiri, alihubiri mpaka watu wakashangaa, kwa sababu maandiko inasema hapo mlango wa kwanza, mlango wa pili kwanza hapa inasema, "And when the day of Pentecost was fully come, they are all with one accord in one place, and suddenly there came a sound from heaven like a rushing mighty wind, and it filled all the house where they are sitting. And there appeared unto them cloven tongues as of a fire, and it sat upon each of them. And they are all filled with the Holy Ghost, and being to speak with other tongues as the Holy Spirit give them utterance." Sasa this one, sasa hii ni baada yao kubatizwa na maji na wakafuata Yesu na wakaliamini neno. Walipoliamini neno, baadaye Yesu mwenyewe waliyekuwa wamemwamini akaja akiwa katika umbo la Roho Mtakatifu akawabatiza na yeye mwenyewe akawabatiza na Roho wake. Walikuwa wamebatizwa na maji, lakini hawakuwa wamebatizwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Yohana alisema yule ajaye nyuma yangu ni mkuu kuniliko, na yeye ndiye atakayewabatiza kwa Roho na moto. Yeye mwenyewe ni moto na yeye ndiye Roho Mtakatifu. Kwa hivyo aingiapo ndani yako amekwisha kukubatiza na Roho na moto, maana Mungu ni moto ulao. Kwa hivyo sasa tayari wale waliokuwa wamebatizwa wamesha tena batizwa na yeye na Roho Mtakatifu kama vile maandiko ilivyosema. Kwa maana Yesu hakubatiza mtu na maji. Hiyo si huduma yake. Huduma yake ni kukubatiza na Roho Mtakatifu, kukubatiza na wewe mwenyewe. Tena yeye ndiye anayekuosha na neno lake. Aliwaosha mpaka akawaambia, nyinyi mmekuwa wasafi kwa lile neno ambalo nililowaambia. Akawaambia sasa, nendeni Jerusalem mkaigojee ahadi ya Baba mliosikia kutokana na mimi, ndio nitakaoituma juu yenu. Sasa tumeona wamebatizwa na Roho Mtakatifu. Maana unasikia and there appeared unto them cloven tongues as of fire, and sat upon each of them. Eh? Na wakashukiwa na ndimi za moto zilizogawanyika na ikakaa juu ya kila mmoja wao. 4.
And they are all filled with the Holy Ghost and being to speak with other tongues, as the Holy Spirit give them utterance. Eh? Yeah. Okay. Verse 14. Peter, standing with the 11, lifted up his voice and said unto them, Men of Judea and all ye that dwell at Jerusalem, be this known unto you, and hearken to my words. For those are not drunkards as you are supposed, seeing it is about the third hour of the day. But this is that which was spoken through the prophet Joel. And it shall come to pass in the last day, saith God, I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughter shall prophesy, and your young men shall see vision, and your old men shall dream dream. Huh? They think people they are drunkard, but now the Spirit was saying they are not drunkard. Hawajalewa. Haya ni yale ambayo yalionenwa na nabii Joeli, ati siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili. 22. Ye men of Israel, hear those words. Jesus of Nazareth, the man approved of God among you by the miracles and wonders and signs which God did by him in the midst of you, as yourself also know. Him being delivered by the determined counsel and for a knowledge of God, you have taken and by wicked hand have crucified and slain, whom God hath raised up, having closed the pain of death, because it was not possible that he should be held by it. For David speaketh and concerning himself, and he foresaw the Lord always before my face, for he is on my right hand, that I should not be moved. Therefore did their heart rejoice, and my tongue was glad. Moreover, my flesh also shall rest in hope. Because thou wilt not leave my soul in hate, neither wilt thou allow thine Holy One see corruption. That it happened to Jesus, because according to the scripture. Yeah, because any word that God has spoken, it must come to pass. If we say you will never, you will never, you will never, you will never die, he say you will never die, you will never die. He say you will die, you will die. Okay. In 37. Now when they heard this, they are pricked in their heart, and said unto Peter and to the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? Then Peter said unto them, Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for remission of your sin, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. For the promise is unto you and to your children, and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall call. And with many other words he did testify and exhort, saying, Save yourself from this crooked generation. Then they that are glad receive his word, they are baptized, and the same day they are added unto them about 3,000 souls. So wale waliosikia mioyo ikachomwa, wakauliza tufanyeje kama mambo ni hivyo? Akawaambia, basi tubuni na mbatizo kwa kila mmoja wenu, nanyi mtapewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Jiokoeni na hiki kizazi kiovu. Kwa hivyo sisi sasa wale wanaotaka kubatizwa ni wewe mwenyewe kutoka kwa haya maji, usikome, uende umulilie Mungu, ulisome neno, ulisikilize, ujiepushe na mambo yote ya dunia, umtafute Mungu kwa machozi mpaka akujaze na Roho Mtakatifu. Utakapojazwa na Roho Mtakatifu ni kusema umekubalika katika ufalme wa Mungu, lakini tunakubatiza kulingana na vile maandiko inavyosema. Niongoze Bwana Mungu, ni Nguvu sina, nishike mkono. Wenye kubatizwa one by one. Wako wapi hao vijana? Wanakuja. Wacha viatu hapo. Na ushike mkono wako. Nakupeleka nyuma pole pole. Umekubali Yesu kuwa mwokozi wako? Umeungama dhambi zako zote? Okay, wacha tuombe. Bwana Yesu Kristo amekiri kwa kinywa chake, amekubali wewe uwe mwokozi wa maisha yake. Bwana Mungu, ni wewe ulisema yeyote atakaye kuja kwako hakuna hata mmoja utamfukuza. Kuita ni kwako, kunenea moyo ni wewe. Sisi hatujui zaidi ya kumuona huyu ndugu, ila ni wewe umemuona. Katika kizazi tunachoishi hata hatujui kama kuna mmoja anaweza okoka. Kama vile Mungu ulivyojua ati Sodomu kuna mmoja na ukatuma malaika waende wakamtoe, ni malaika wako hata saa hii wanatoa wale walio wako katika hiki kizazi ambacho kimepotoka na kimeenda kinyume cha mapenzi yako. Bwana, wewe uliyemunenea na wewe ambaye umemuongelesha na kuomba ukamshika na mkono wako. Mungu wetu, maana kuita ni kwako. Mimi nafanya tu kama yale umetuagiza, ati twende ulimwengu wote tuhubiri Injili kwa kila kiumbe, na atakaye amini na kubatizwa ulisema ataokolewa, na atakaye kataa ameshahukumiwa. Huyu amekubali, Mungu wetu amesikia na amekubali. Kwa hivyo sasa kumuokoa ni mkono wako Mungu wetu. Sasa kama vile ulisema wakiamini ni wabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya toba, na wewe utawabatiza na Roho Mtakatifu. Mimi nafanya kazi ya nje, lakini wewe unafanya kazi ya ndani. Mimi nitafanya kama vile ilivyo agizo lako, ati kwa ajili ya toba na kwa ondoleo la dhambi lihubiriwe kwa jina lako kwa kila moja, na hata na wabatizwa katika jina lako kwa ondoleo la dhambi. Na tunaomba Mungu wetu mshike na mkono wako katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba. Shika mikono yako kabisa. Kwa hivyo sasa, ndugu, kwa kuamini kwako na kukiri ya kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yako, nitakubatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, naye atakupatia kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Amuka, amuka pole pole. Sawa. Enda ukabadilishe nguo. Acha viatu hapo. Acha viatu, acha viatu. Andika hivi. Shika mikono. Umekubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako? Acha tuombe. Bwana Yesu Kristo, wewe uliye leo, jana na hata milele, tumekuja mbele zako kwa ajili ya huyu ndugu. Kuita ni kwako, hakuna mtu mwingine aliye na uwezo wa kuita mwanadamu, maana hatujui vile la sauti inaweza ingia ndani ya moyo wa mwanadamu na aweze kupata ni mwenye dhambi. Lakini Mungu, wewe uliyenenea moyo wake na akajua ya kwamba kuna njia ya kweli ukamuongoza, na kuomba Mungu wetu sasa katika hiki kizazi ambacho ni kizazi kimepotea, tukijua ya kwamba hukumu imening'inia kizazi hiki. Ni wewe ulisema jiokoeni na hiki kizazi kiovu, na amekimbilia atorokee ghadhabu zako ambazo zitaanguka katika dunia hii. Mungu, pokea moyo wake, maana ni wewe umemuonea neema na huruma, kwa sababu ni wewe umenong'oneza moyo wake. Ni wewe ulisema atakayeamini na kutubu na kukiri jina lako akupokee kama mwokozi wa maisha yake. Ulisema wakitubu wote Wataokolewa. Atakayesikia na kuamini na abatizwe ataokoka. Mungu wetu, Yohana akasema, mimi nawabatiza kwa maji, lakini yule ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Sasa huyu nambatiza kwa ajili ya toba. Anakiri na kinywa chake amekubali wewe kuwa mwokozi wa maisha yake. Sasa kama vile ulivyotuagiza, nitambatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, nawe utampatia kipawa cha Roho Mtakatifu. Na mkabidhi mikononi mwako wewe uliyemnenea, muongoze na Mungu wetu ujifunue kwake akujue sana na nguvu za kufufuka kwako. Na tunaomba tukiamini umesikia maombi yetu katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba. Sasa ndugu, kwa kuamini kwako nitakubatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, naye atakupatia kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Hebu tuombeni. Bwana Yesu Kristo, tumeshukuru wewe na tunalitukuza jina lako kwa sababu ya wingi wa rehema zako na wingi wa neema zako. Asante Bwana, jina lako twalitukuza na tutalihidimu milele. Asante Mungu wetu, maana ni wewe, hakuna mwingine zaidi yako. Ni wewe uliyejua Philip hata ni wewe ulijua yule toashi hata alipokuwa jangwani akitoka Jerusalem akielekea nyumbani, Mungu wetu, na ulijua ya kwamba alikuwa ameenda Jerusalem kwa sababu ya wokovu. Mungu wetu, na wokovu haukuwa Jerusalem. Mungu wetu, wokovu ulikuwa ni wewe Yesu Kristo.
Amen.
Alikuwa anasoma neno lako hakulielewa, lakini Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu, ukachukua miguu ya Philip ukaenda kumweleza jangwani. Naye toashi alipoona alisema, maji ndiyo haya, ni nini kinafaa kitazuia nibatizwe?
Amen.
Filipo akamwambia, kama umeamini na moyo wako wote utabatizwa na wewe utaokoka. Mungu wetu, nasi tumefanya hivyo, maana ni wewe uliyenenea hao ukawaita na ukawaongoza na ukawaleta hapa. Kutoka hapo andamana na wao, na Mungu wetu, malaika zako wakawaongoza na wakawaepusha na mambo yako duniani. Na Mungu wetu, wachukue na uwafiche katika ufalme wako. Tusaidie Bwana, sisi ambao tumejua ukweli na tumejua nuru hii, tusaidie maisha yetu tutakaoishi duniani, popote tulipo, maisha yetu ishuhudie wengine. Mungu wetu, hata pasipo maneno, maana ulisema sisi ni taa ambayo imewekwa katika mlima imulikie wengine. Mungu wetu, tunajikabidhi mikononi mwako tukijua ya kwamba wewe ni Mungu, na tunaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo sasa mnaweza enda mkanywe.